Yes, kutokana na stori nyingi ambazo zilikuwa zinasikika kuhusiana na lebo ya WCB, ambapo kulikuwa kunasikika kwamba Diamond Platnumz kupitia lebo yake ya WCB anamsaini msanii ambaye alifanya vizuri sana na ngoma ya Iokote ambaye alishirikishwa na Maua Sama, au sio mwingine ni Hanstone. Zilienda story nyingi sana, lakini mwisho wa siku tukamwona Diamond Platnumz akamtambulisha Zuchu, lakini walisema kwamba kuna msanii mmoja wa kiume bado hajatambulishwa, na watu wakawa wanasema kwamba huyu atakuwa ni Hanstone. So kuna video moja ambayo Diamond Platnumz aliposti kupitia Insta story yake ikimuonyesha Hanstone akiogelea kwenye bwawa, swimming pool ambayo ipo katika mjengo wa Diamond Platnumz. Lakini sio Hanstone tu, alikuwepo pia na Mimimas. Mimimas ni mdogo wake na Vanessa Mdee. So walikuwa wanaogelea kama mashindano fulani hivi, naamini Mimimas pamoja na Hanstone. Stories zikaenda kwamba watu wakaanza kuunganisha doti bwana. Unajua story ya Hanstone imeanza kitambo sana kwamba anatambulishwa ndani ya WCB, na ukizingatia sasa hivi afanye mziki na mara nyingi ameonekana yuko na S2Kizzy ndani kwa nyumbani kwa Diamond Platnumz, na ukaribu umekuwa mkubwa sana. Na nakumbuka nilifanya interview na S2Kizzy, akaniambia vitu vingine yeye hawezi kuongea, lakini ingekuwa sio kweli S2Kizzy angeongea ukweli kwamba hakuna ukweli wowote, lakini baada ya kuulizwa akasema hapana, hivyo vitu siwezi kuongelea vya management zaidi. So inaonyesha kwamba Hanstone ni msanii ambaye anatarajiwa kutambulishwa WCB na Diamond Platnumz. Lakini hiyo ya Hanstone, okay, hebu tuiache kidogo, tuje kwenye story ya Mimimas. Bwana, unajua ukaribu wa Mimimas na Diamond Platnumz ulianza wakati Mimimas ameposti clip ya ngoma ya Zuchu hii ambayo amefanya Diamond Platnumz ya Cheche. Mimimas akawa anacheza ile che che cheche rumba che che, yuko kwenye ndinga yake nini, anajirekodi nini fresh yani. Sasa Diamond Platnumz akachukua ile clip yani kama ni challenge fulani ambazo anasupport kwenye Instagram yake kuonyesha kwamba watu wanasupport muziki kiasi gani. Caption yake ndio ilikuwa balaa bwana. Akaandika kwamba da, akakatoto mimi nakapendaga sana, lakini timing yangu swina feli wapi? Umeelewa? Watu wakakomenti sana, comment zikawa nyingi sana, na obviously si unajua kwamba mwanaume bwana toto kwamba yeye Diamond mwache nini vitu kwa yani message zile za kuonyesha kwamba Diamond amtaka utamharibu mtoto wa watu, ni Diamond West nini, yani watu wengine wakawa mponda Diamond kwamba malani mashabiki, unajua zile. Yes, lakini Mimimas pia aliposti kitu ambacho ya kilionyesha appreciate baada ya maneno ya Diamond Platnumz. Sasa bwana, swali la kujiuliza, Mimimas ameonekana anaogelea kwenye swimming pool ya Diamond Platnumz. Hakuomba collab Diamond. Alisema na katoto na kapendaga aka, lakini time yangu si inakwamaga wapi? Sasa kuonekana yuko anaogelea kwenye swimming pool ya Diamond. Bwana. Mimi siwezi kuongea sana kusema kwamba labda wako kwenye mahusiano au nini, lakini approaching ilikuwa ni ya mahusiano kwa sababu Diamond alisema anampenda. Issue ilikuwa ni kumpenda, haikuwa kazi. Sasa je, kwenda kwa Diamond kwa ajili ya kazi, kwenda kwa Diamond kwa sababu wako wameingia kwenye mahusiano, au kwenda kwa Diamond ni anataka kusainiwa na yeye kwenye label ya WCB? Ni maswali mengi ya kujiuliza sana kuhusiana na issue ya Mimimas. Anaweza kusajiliwa na Diamond Platnumz WCB, au je kile ambacho Diamond anasema anakapendaga ndo ishapitishwa ile tiki ya blue kwamba ndo tayari Mimimas kashakubali nini, kaweka majeshi yote, au kitu gani kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Mimimas? Leo ni story ambayo nimekuletea kuhusiana na Diamond Platnumz na Mimimas, ambapo huenda wakawa wako kwenye mahusiano. All the way from Bongo5 ni Telmando Pablito Escobar. Endelea kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani na chochote kile ambacho unajua kitakuwa kinaburudisha masikio na ubongo wako, akili ya ubongo wako. Shout out sana kwa wanangu ambao mnaendelea kutufuatilia Bongo5, vile vile ambao mnaendelea kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube, lakini pia kutufollow kwenye Instagram, Twitter, Facebook. Lakini pia wale ambao wamekuwa wateja wetu na wadau wetu kusoma habari zetu ambazo zipo kwenye website yetu ya www.bongo5.com. So endelea kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea. Ciao.
Stone.
Oyo! Lakini wewe mrefu. Mwana wewe mrefu.
2, 3, let's go. 2, 3, let's go.
Stone.
Lakini wewe mrefu. Mwana wewe mrefu.
Stone.
Lakini wewe mrefu. Mwana wewe mrefu.
2, 3, let's go. 2, 3, let's go.
Stone.
Lakini wewe mrefu. Mwana wewe mrefu.